Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
PMTV tarehe 26 ya mwezi Oktoba mwaka 2023. Hivi ndivyo ambavyo tunaifungua Sports Gear, kipindi ambacho huwa kinakujuza matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanajiri ndani na nje ya Tanzania, lakini kwa mfumo wa mjadala wa lile jambo kubwa ambalo pengine linakuwa linazungumzwa zaidi. Hii leo hatuko na mashabiki kama ambavyo imekuwa kwa siku mbili tatu zilizopita, bali tutakuwa na wachambuzi ili kuweza kupitia kwa kina kile ambacho tumekuandalia. Langu jina ni Petro Mzigu ninayekukaribisha mtazamaji wa PMTV, lakini siko peke yangu. Jumaa Shabani yuko hapa, lakini vile vile Raymond Elias, jina la mwisho utamalizia mwenyewe.
Marafyale.
Ngoja fanya hivi.
Marafyale. Hiyo imeisha hiyo.
Wala hivi ndivyo ambavyo tunafungua Sports Gear ya hii leo, nikiamini mko wazima wazee.
Tuko wazima, nashukuru Mungu.
Alhamdulillah.
Tuko vizuri.
Mungu mwema.
Tuko vizuri.
Muda mrefu kidogo hatujakaa hivi. Jopo letu hili.
Nilipamisi sana.
Hii shule ilikuwa imekosekana kwa muda mrefu.
Au sio?
Ile isharudi.
Nilipamisi sana.
Wala hivi ndivyo ambavyo tunarejea, lakini wanaotupa nguvu ya sisi kuwa hapa ni PMBet. Sehemu pekee ambayo unaweza kuweka ubashiri wako na kucheza michezo mbalimbali ikiwemo ile ya kasino kupitia www.pmbet.co.tz na ukawa katika nafasi nzuri ya kuweza kujishindia fedha, lakini si fedha tu, pamoja na zawadi nyingine mbalimbali. Bwana, hii leo tutakuwa tuna gia zetu mbili kubwa ambazo tutaenda kuziangazia, lakini kabla ya kwenda kuziangazia gia hizo, ni kujuze tu kwamba ingia pale www.pmbet.co.tz na utaweza kupata yale yote ambayo unahitaji kuyapata kwa ajili ya kuweza kuboresha si tu kipato chako, lakini vile vile hata maisha yako pia. Hivi ndivyo ambavyo namna tunaanza.
All the way kutokea Songwe, leo tunaye mshindi mwingine wa draw ya 8 kupitia promotion ya Royal Sports. Dickson Abdijan niko naye hapa kwa ajili ya kumkabidhi bodaboda aina ya Boxer, pikipiki kali kabisa amekuja kuichukua akitokea Songwe. Dickson Abdijan, habari yako?
Salama kwema.
Kwema, mzima?
Nashukuru sana, niko nashukuru sana, nashukuru sana.
Hongera sana na ushindi bwana. Mara ya kwanza kabisa na kupigia simu kutaarifu kwamba umejishindia pikipiki kupitia PMBet, ulijisikiaje?
Ilinishtua kidogo kwa sababu nilikuwa mbali kidogo, kwa hiyo ilinishtua kidogo.
Kuna vitu vingine yote ambavyo umeweza kupata tofauti na pesa?
Ah, hapana, sijawahi kupata. Hii ndio mara ya kwanza.
Mimi nataka uniambie pia ni mkeka wako ulikuwaje ambao umekupelekea leo kuondoka na pikipiki?
Ah, mkeka wangu bwana niliweka 5,000 na ulikuwa na mechi 13. Yes, eh.
Ambapo ulipata kiasi gani?
Ah, nilipata milioni 25.
Milioni 25. Kwa milioni 25 imeenda pamoja na pikipiki imeenda.
Pikipiki nimechukua.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Kama vile ambavyo Dickson yeye amejiondokea na milioni 25 kwenye mkeka wa mechi 13 alizoweka kwa kiasi cha shilingi 5,000 alizoziweka ambazo wakamfanya yeye kuongoza kwenye leaderboard. Na wewe hivyo hivyo unaweza kuangalia kwa vile Dickson ambavyo aliweza kufanya kwa mkeka wake ule tukiuchukua ili uweze kufahamu ni kwa namna gani unaweza kuondoka na pikipiki kutoka Playmaster na PMBet. Unachukua idadi ya mechi ambazo umezibashiri kisha unazidisha mara kiwango cha pesa ambacho umekipata. Kwa mfano Dickson hapa alishinda mkeka wa milioni 25, kwa unachukua shilingi milioni 25 zidisha mara 13 ya zile mechi ambazo alizibashiri. Baada ya hapo unagawanya kwa 1,000, zile points zinazosalia hizo ndio points ambazo wanazihesabu zinazokufahamisha wewe kwamba utakuwa ni mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu pamoja na kuendelea. Hongera sana Dickson leo hii ambaye ameondoka na pikipiki, lakini wewe pia unaweza kuwa mshindi wa draw inayofuatia ya Royal Sports.
Tunaenda kuifungua gia yetu ya kwanza kabisa katika Sports Gear ya hii leo, nikiwa pamoja na Juma Shabana Raymond Elias katika kuangazia yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbuke kwamba klabu hiyo imeweza kurejea nchini jana mchana wakitokea kule nchini Misri ambapo walitolewa katika michuano ya kombe la African Football League. Ikumbuke kwamba michuano hiyo ilikuwa ikishirikisha timu 8, hatua ya robo fainali ikianzia na zikapatikana Zinatakiwa kupatikana, timu nne ambazo zinaenda katika hatua ya nusu fainali na baadaye fainali. Simba wao wametolewa na Al Ahly kwa kanuni.
Kama alivyofuzu kwa kanuni katika michuano ya Champions League.
Hivi ukitolewa kwa kanuni unakuwa haujatolewa kwa uwezo.
wamefuzu kwa
Si uwezo umebalance.
Uwezo umebalance.
Kwa pale kinachotumika zaidi ni kanuni.
Kanuni.
The same pia hata kwa hawa nani hawa mliposafiri kwenda kule wapi?
Dynamos.
Power pia. Power nao walitolewa kwa kanuni. Kitu ambacho kilichotokea pia msimu uliopita kwa upande wa Yanga. Nadhani Simba nao walikuwa naibeza ya Yanga kushindwa kuchukua ubingwa kwa kanuni. Kwa hiyo nadhani kibao pia kimekuja kimefanyaje?
Na ndio maana Yanga akaenda akaposti pale kwenye picha ya Simba kwamba mtani hata sisi tulikosa ubingwa wa Afrika
Kimewageukia na wao. Waka comment. Tulikosa ubingwa kwa ajili ya kanuni hizo hizo.
Msemaji wao anasema wao hawajazidiwa chochote na Al Ahly katika mechi zote mbili. Kilichowazidi ni kanuni. Hawajazidiwa chochote.
Bwana mtazamaji, kitu kikubwa tunachoenda kuangalia, of course wameshatolewa, lakini hii inakuwa ni mara ya nne. Mara ya nne Simba katika michuano mikubwa ya Afrika anashindwa kuvuka hatua ya robo fainali.
Anapambana kiume,
Anakufa kiume. Na wanapigwa vijembe kwamba michuano hata ikianzia robo fainali bado umeshindwa kufika kuvuka robo fainali. Shida ya Simba ni ipi hasa? Wanakosa kuvuka hatua ambayo kila mwaka wanaitamani kuivuka.
Mimi nadhani inawezekana cha kwanza ni target ya viongozi, lakini pia malengo ya mwalimu pamoja na wachezaji, kwa sababu ukiangalia hii ni mechi ambayo ilikuwa kama special kwamba wameamua kama iwe ni mechi moja, na ndio maana ukiangalia hata uzinduzi wa jezi nadhani zilikuwa ziko special kwa ajili ya mechi hiyo moja. Kwa hiyo ukiangalia mentality ya viongozi kuja kwa upande wa mashabiki, wao wenyewe wanaamini kwamba ilikuwa ni sehemu ya wao kama kuwa ni sehemu ya historia ya kwenda zaidi kwenda kushiriki hiyo michuano. Lakini juzi kuna kitu ambacho tulicho discuss na Raymond, tukasema kwamba Al Ahly inawezekana kwenye group stage ikawa ni simple kumfunga kuliko kwenye hatua za kimtoano, kwa sababu kuna factor nyingi sana kwenye kucheza hatua kama hizi za kimtoano, kitu ambacho Simba bado kwake imekuwa ni changamoto kuweza kuzicheza hatua kama hizi. Mfano mzuri ukiangalia Ahly alikuwa anajua kipi ambacho yeye anaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kukitafuta. Mechi ya kwanza kaenda kupata sare ugenini ya 2-2, mechi ya pili ameenda kupata sare nyumbani kwake ya 1-1. Of course ukiangalia kwa kanuni pia na mfavor zaidi ya kuweza kuelekea kwenye upande wa hatua inayofuata, lakini naamini kwamba inawezekana pia ikikuwa ni kipimo sahihi kwa upande wa Al Ahly kutokana na Simba ambao wameenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kucheza nayo. Ukitaka kuamini hilo, kwenye mechi ya Al Ahly dhidi ya Mamelodi Sundowns, siamini kama kuna mechi moja hapo inawezekana ikatokea sare kwa namna moja ama nyingine. Huwa naamini anapokutana mkubwa na mdogo, shughuli huwa inakuwa pevu zaidi, kwa sababu kwamba mdogo atajitahidi zaidi kuonyesha kitu.
Lakini nachotaka tuangalie hapa Raymond ni kwamba si kiufundi hasa Ahly na Simba walipishana wapi. Nadhani tuangalie Simba huwa wanakwama wapi, yaani kwa nini wamekuwa, kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni walishia robo finali dhidi ya ilikuwa ni Kaizer Chiefs, eh?
Kaizer.
Kuna Kaizer Chiefs, kulikuwa kuna Orlando
Nne, huku tatu.
Orlando Pirates.
Pirates, Wameishia robo finali, lakini vile vile kulikuwa kuna Wydad
Wydad.
Wydad.
pia.
Yeah.
Yeah. Mimi nafikiri unajua tunavyozungumza hizi tournaments, kwanza huwa kuna vilabu vikubwa na vilabu vikubwa huwa vinaenda deep in katika mashindano haya, yani vinaenda mpaka zile hatua kubwa kabisa kuanzia robo, nusu mpaka fainali na fainali. Na klabu ya Simba imekuwa ni muhanga kukutana na vilabu hivyo kwa sababu wanafika katika hatua ambazo vilabu hivyo ndio huwa vinatamani kufika. Na ukiangalia quality ya wachezaji wa Simba, wachezaji wa Al Ahly, wachezaji wa Wydad, kuna gap kubwa sana. Yani ni kama tunaonea wale wanapokutana. Simba anaweza kaa na kikosi bora sana anapokutana na vilabu vya kawaida huko, akakutana na vilabu vya ukanda wa kawaida, lakini huwezi kuanza kucompare Petro leo hii kikosi cha Simba na kikosi cha Al Ahly. Sawa, kuna fluke zile zinatokea, unaweza Simba inaweza kumfunga leo Al Ahly, lakini tukija kuzungumza quality ya wachezaji, quality ya benchi la ufundi, yani ni mbingu na ardhi. Lakini kwa vile ni tournaments zinatukutanisha, nafikiri ndio kitu ambacho kinakuja kuamua. Angalia thamani ya kikosi cha Al Ahly Petro ni zaidi ya bilioni 85. Bilioni 85. Kikosi cha klabu ya Simba nikwambia unipe thamani yake, sidhani kama kinafika bilioni 10 kikosi chote. Angalia benchi la ufundi la Al Ahly zaidi ya bilioni 14.
Benchi la ufundi inagharimu bilioni 14 kwa mwaka kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa,
Ambapo thamani ya Simba inawezekana ikawa ni thamani ya Hussein El Shahati ya bilioni 12 mpaka 15
ambao
Yaani thamani ya Simba ni thamani ya mchezaji
ya mchezaji
mchezaji mmoja ambaye
mmoja wa
mmoja wa Al Ahly.
mpaka sasa hivi ndo mchezaji ghali zaidi barani Afrika.
Al
Unajua Peter, mwalimu atakufundisha kila kitu, atakupa kila kitu, atakwambia fika maeneo haya, uwe muda huu tukiwa nazuia kaa hapa, tukiwa tuzuii tunashambulia kaa hapa, lakini kuna ile individual brilliance ambayo ile ndio kitu ambacho kinauzika sokoni. Mchezaji yote unaweza kumchezesha Juma leo akacheza kama middle eight, lakini na akatimiza yale majukumu mama, lakini kuna ile individual brilliance ndio kitu ambacho kinawapa thamani wachezaji wa Al Ahly. Al Ahly hawakuwa wajinga kwenda kutoa zaidi ya USD milioni 5 za dola kwenda kumfuata Al Shahat huko Saudi kuhakikisha anarejea pale kwao.
Yeah.
Walikuwa wanajua wanatafuta nini na wanahitaji nini. Sisi kwetu mpira wetu bado upo chini sana Petro.
Juma, kitu ambacho mimi pengine nachelea kukubaliana nacho ni swala hilo pengine la quality, kwa sababu nimeona of course hata legend Amri Kiemba amezungumza.
Ubora wa wachezaji
Nilipita Instagram nikaona wamemkota Amri Kiemba akisema kwamba Simba isiposajili wachezaji wenye ubora wa juu wataendelea kufa kiume.
Wanasajili kwa bajeti gani Petro? Kwa bajeti gani? Bajeti ya klabu msimu huu ni shilingi ngapi?
bilioni 10.
Kwani Yanga walisajili kwa bajeti gani na walivuka robo finali msimu uliopita?
Bilioni 10. Kaka, Yanga, hapa tutakuja kuchokoza makaburi. Sawa, amevuka robo finali.
No. Kwa sababu Yanga amevuka robo finali.
Okay. Yanga amevuka robo finali, amekutana na nani? Na sio kwamba yani kuna kwenye football hii moment inatokea. Kuna muda vilabu vidogo vinafika all deep in katika michuano mikubwa, huwa inatokea bro. Lakini Yanga kama Yanga wenyewe hata wakati wanaanza msimu uliopita tournament alikuwa hana uhakika kwamba anaenda kucheza finali.
Unataka useme Yanga wamefika finali kwa fluke?
Inawezekana isiwe fluku.
Kuna isiyo fluke ya moja kwa moja.
Anachokizungumza Raymond kwamba target ya Yanga msimu huu ilikuwa ni kuingia hatua ya makundi, si ndio? Baada ya hapa sasa ndo wataangalia wataishia makundi au wataenda kwenye hatua ambayo
Anazungumzia kilichotokea msimu jana, tunazungumzia kuhusiana na
inayofuata.
Siamini kama Yanga alikutana na strongest opponents katika tournaments ile kuhakikisha anafika mpaka hatua ya finali. Siamini katika hicho. Naamini kama angekutana na wale vigogo kweli kweli, mfano okay, angekutana na Wydad, kutana na Al Ahly, Yanga tungemuona nusu finali au tungemuona finali.
Juma, turudishe misimu miwili nyuma. Simba anatolewa na Orlando Pirates. Quality ya wachezaji wa Simba na quality ya wachezaji wa Orlando Pirates ilikuwa ni kama iko katika mizania sawa. Orlando ambayo ilikuwa ina goalkeeper Richard Ofori, ilikuwa kina Deo Kavinji, ilikuwa kina Innocent Maela.
Akina Paka
Orlando aliingia wanaenda kwenye mchezo na wachezaji kama kina Innocent Nyauza center back ambaye ana umri wa miaka sijui 35 36, lakini Simba walishindwa kumtoa Orlando Pirates. Ni kweli quality.
Kuna mazingira mengi ujue, ndio maana nikazungumza kwamba unapoikuta Ahly pamoja na Simba kwenye hatua za mtoano, kila mmoja kama anavyosema Raymond, kuna baadhi ya timu kubwa huwa zinaenda moja kwa moja kwenye michuano, lakini kuna baadhi ya timu zenye tabia ndogo pia huwa zinaenda kwa ajili ya kwenda kushiriki ama kwenda kwa ajili ya ile nafasi ambayo imefanyaje imefikia. Lakini kwa mfano kama msimu huu, to be honest, pengine inawezekana ungekuwa ni msimu bora kwa upande wa Robertinho, especially kwenye hii michuano, kwa sababu cha kwanza tulikuwa tunampa Simba advantage kwa sababu moja tu. Kwanza alikuwa tayari kashaanza kucheza ligi na ana mechi zaidi ya mechi 5 ambazo anazo mkononi, kacheza na baadhi ya michezo ya hivi karibuni. Kwa hiyo ina maana alikuwa na muda mrefu kakaa tayari na timu, lakini changamoto ya Robertinho ilikuwa ni sehemu moja tu, kwenye kupata first 11 katika upande wa kikosi chake cha kwanza. Hapa nadhani ilikuwa ndo changamoto ya Simba kuweza kuifanya isiweze kuvuka kwenye upande wa hatua ambayo inayofuata, kwa sababu angalia mechi ya kwanza amestruggle namna gani ambayo anaweza akatengeneza partnership nzuri kwenye eneo la kiungo. Mechi ya kwanza dakika 45 kaanza na Fabrice Ngoma pamoja na Mzamiru Yasin.
Mzamia.
Kila mmoja anajua kwamba anapocheza Mzamiru pamoja na Fabrice Ngoma huo kuna gap kubwa sana kati ya eneo la kiungo pamoja na safu ya ulinzi. Inakuwa ni rahisi sana Simba kufikika kwenye eneo lao la ulinzi. Lakini Robertinho ili ya kuliona dakika 45 za kipindi cha kwanza alilishuhudia mwenyewe, akaamua kubadilisha. Baada ya kuanza na Sadio Kanouté kipindi cha pili, timu ikatulia, timu ikaanza kucheza kwa mpango na magoli matatu yakapatikana katika upande wa kipindi cha pili. Kwa hiyo ukiangalia Bado mwalimu hajapata ile cream nzuri kwenye eneo la katikati. The same pia hata katika upande wa safu ya ushambuliaji. Leo anaweza akaanza na Jean Baleke, akaanza na Moses Phil. Ukiangalia mechi ya kwanza alianza na Luis Miquissone, kitu ambacho hakikumpa matokeo. Alianza na Kibu Dennis kwenye safu ya ushambuliaji, haikumpa impact. Mechi ya pili kaanza na John Bocco, akaona bado kuna vitu baadhi ambavyo vinafanyaje vina miss zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hii michuano Simba kama walienda kwenda kutesti kikosi chao kiko vipi kuelekea kwenye michuano labda ya klabu bingwa, lakini
Lakini Petro, ukiangalia kikosi cha Al Ahly, nikisema naomba wachezaji watano wa Simba ambao wanaenda kuanza katika kikosi cha Al Ahly, unawapata? Yaani wanaenda direct wanaenda kuanza wachezaji kutoka Simba wanaweza kuanza katika kikosi cha Al Ahly.
Kwa sababu nachojaribu kuangalia, sitaki niangalie mchezo huu tu ambao Simba wametolewa jana.
yeah,
Nataka niangalie mwendelezo, yani
Mwendelezo
baada ya hapa
najaribu kufikiria tangu huko alikotoka, kwa sababu walikuwa wakutani na Al Ahly pekee.
tangia 2018 ndio Wydad.
Wametolewa na Kaizer Chiefs, wametolewa na Orlando, wametolewa na Wydad.
Twende basi turudi kwa Wydad, twende kwa Wydad.
Lakini ina maana pia tukisema hivyo tunaangalia quality ya timu ambazo zinaingia robo finali. Ni sahihi kusema kwamba Simba hawaji kuingia robo finali kwa sababu there is no way Simba atakuja kumatch na Al Ahly in terms of budget.
Quality, yani quality ya Simba sasa hivi, quality ya Simba sasa hivi kufika robo finali ni one of the greatest achievements kutokana na investment ambayo ipo katika club, kutokana na squad ambayo ipo, kutokana na benchi la ufundi ambao lipo pale. Siku ambayo Simba tutasema okay, kuna investment ya kutosha, inaweza ikatokea fluke klabu ya Simba ikacheza finali ya Champions League, lakini hiyo itakuwa ni fluke. Siamini kama investment wise pamoja na quality wise tunaweza tukamechi na vilabu ambavyo vingi vinakuwa vinafika katika hatua hiyo.
Kwa maana nyingine kwamba Juma, tunaweza tukasema kwamba Simba hata ligi ya mabingwa safari hii wasahau kuhusu kuvuka robo finali.
Yaani liko wazi kaka, yaani vilabu yani liko wazi, yani liko wazi mno, liko wazi mno.
kikomo bado kiko pale pale,
Kwamba msimu huu ligi ya mabingwa watavuka robo finali.
na ndo maana
Yaani wakifika pale ndo mwisho.
Juma.
kwa mfano wakati draw ya makundi wakati inapangwa, ukiangalia grupu ambao watu wengi wanaamini kwamba ni grupu simple ni grupu la Simba, na hata baadhi ya nilikuwa namwangalia mchezaji wa zamani wa TP Mazembe nani wakati anatangaza ile poti ya Yanga na Al Ahly akasema sasa hii ndio poti ya mabingwa ambao wanaenda kwenda kufanyaje, kwenda kukutana nayo.
Sunzu.
Of course kama Yanga atatoboa kwenye hii group stage hapa, atakuwa kafanya kazi kweli ya ziada, na plani nzuri ni kwamba atahakikisha kwamba anashinda mechi zake zote tatu za hapa nyumbani, kwa sababu hawa Simba ambao tunawazungumza kwa hii misimu mitano mpaka minne wanaishia hatua ya robo finali, nadhani kuna baadhi ya vitu tu ambavyo huwa vinashindwa au kuweza kuwavusha pale. Inawezekana quality ikawa ni sawa, lakini kuna namna pia maandalizi ambayo yakaweza kuwafanya wenyewe kuweza kuvuka huko. Ukimsikiza Zaka, kuna siku alisha kunipa somo zuri sana. Aliulizwa kuhusiana na Azam kwa nini inachukua ubingwa, akasema Azam sisi tunapambana na jana yetu, tukishatoka kupambana na jana yetu tukaishinda, kesho yetu naamini itakuwa iko bora zaidi. Kwa hiyo kuna fakta nyingi ambazo zinaweza zikaifanya Simba kuweza kushindwa kuweza kuvuka kwenye hatua ya robo finali, especially kwa sasa hivi timu nyingi nazo zinaanza kujiimarisha zaidi. Mazembe kwa msimu huu anatengeneza timu, msimu ujao nao watakuja watapambana, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri kwenye hii michuano. Mamelodi siwatizami pia kwenye misimu miwili mitatu ya nyuma, tawatizama pia kwenye huu msimu watakuja na sura ya kitofauti zaidi, kwa sababu ni aina ya timu ambayo inacheza mpira mzuri, lakini bado nao wanashindwa kuweza kuvuka kwenye hizo hatua.
Yaani
Tunahukumu vipi ubora wa wachezaji wa Simba ikiwa msimu jana dhidi ya Wydad wametolewa kwa matuta, kila mtu ameshinda nyumbani kwake.
ya
Dhidi ya Al Ahly wametolewa kwa kanuni, viwanja vyote viwili wametoka sare.
kanuni.
Hii ina maana kuna nguvu ina mechi baina ya Simba na hizi timu mbili.
Ndio maana ukitaka kuangalia Petro, unajua Simba kama tuizungumzie game ya Al Ahly, klabu ya Simba ilikuwa ikitoka kufunga ina concede. Ikitoka kufunga ina concede, na katika football nakwambia moja ya muda mwepesi sana timu kuconcede goal ni pale ambapo inatoka kufunga. Concentration ya wachezaji, sio concentration ya mwalimu, concentration ya wachezaji kwamba okay, tumetoka kuscore, inatakiwa tufunge njia, inatakiwa tufunge njia, tuhakikisha turuhusu goli. Klabu ya Simba inakosa wachezaji ambao wana focus kiasi hicho kwamba okay, klabu ya Al Ahly ni ngumu sana, okay, wametoka kufunga hapo hapo ukawafunga. Wydad wametoka kufunga hapo hapo kuwafunga, inaweza ikatokea, lakini ni very narrow.
Kwa mechi chache.
Lakini vilabu vyetu hivi hapo anaweza akatoka kufunga Goli haliwezi kalast hata dakika 10, watu wameshaokoa. Hiyo ni concentration ya mchezaji.
Yanga na Usma.
Inawezekana ukawa na mechi lakini concentration, vile ndio vitu ambavyo watu wanaingia sokoni kwenda kununua. Individual brilliance, mchezaji anajua okay, sasa hivi natakiwa tufanye hivi, sasa hivi natakiwa tufanye hivi. Inawezekana ukawa na talent, inawezekana Saido Ntibazonkiza anawezekana kana talent kuliko Kalaba, lakini individual brilliance.
Lakini concern yangu iko hapa kwamba tunaweza tukawa tunajificha katika kivuli cha quality, lakini ukija on ground hauoni. Nimetolea mfano, uliuliza kwamba mchezaji gani wa Simba anapata namba Wydad. Tuchukulie msimu jana kwamba hakuna mchezaji wa Simba aliyekuwa anapata nafasi kwenye kikosi cha Wydad, lakini bado hizi timu unaona zimecheza mchezo ambao umelingana mpaka kuingia katika hatua ya
Yani watano kwa sasa, hizo ni mbinu za mwalimu. Hizo ni mbinu za mwalimu. Yaani unajua kuna timu, ndio maana ikaitwa timu. Mwalimu anatengeneza structure ambayo anahisi inaweza katoa matokeo chanya. Hiyo ni structure ya mwalimu. Wachezaji utakaa hapa, wewe utafanya hichi, utafanya hichi. Lakini quality ni ile wewe ulionayo wewe, umezaliwa nayo wewe. Ndio maana kimbinu inawezekana Kola na Robertinho walimechi, lakini quality wise hawakumechi kwa wachezaji walionao. Robertinho anaweza kaa, ndio maana nasema katika game ambazo Robertinho nimemkubali sana katika hizi mechi ambazo amezicheza msimu huu, alikuja na strategy ambayo inahakikisha timu yake inapokea matokeo chanya, japokuwa concentration ndio imekuja kuiharibia klabu ya Simba.
Juma unahisi
Mfano mzuri tu, inawezekana tukawa tuna compare team na wachezaji, si ndio? Wakati Simba wanatolewa na Kaizer ukiangalia kwenye msimamo wa ligi walikuwa na struggle kuweza kujinusuru kushuka daraja. The same pia hata Orlando nao hawakuwa na nafasi nzuri pia.
Hata Marumo aliyekuja kumpa tough game Yanga, Marumo timu ya chini kabisa,
Hata Marumo nao pia hawakuwa miongoni mwa timu nzuri. Na jambo jingine ambalo inawezekana likawa ni surprise kuto kuiona Raja Casablanca kwenye michuano ya klabu bingwa. Kitu ambacho tunaamini kwamba Raja inawezekana kwa Simba Raja ilikuwa ni bora kuliko Wydad Casablanca. Kwa hiyo inawezekana pia kwenye kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaiathiri Simba nje ya uwanja pamoja na ndani ya uwanja zaidi. Kwa hiyo nadhani kama viongozi waichukue hii homework vizuri kujua kwamba ni sehemu gani ambapo wana struggle zaidi, especially kwenye upande wa kuwa na wachezaji wenye utulivu na wanaamini kwamba dakika inayokuja inaweza tukapata matokeo mazuri. Kitu kimoja ambacho mfano ukiangalia game ya Azam na Yanga, baada ya Azam kupata goli la pili, ukimwangalia Ucho yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kwanza kuwapunguzia pressure wachezaji wenzake kwamba bwana, kwa dakika zilizopo chochote kinaweza kikafanyaje kikatokea. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba alichokizungumza Raymond, of course mentality za wachezaji ndio imekuwa ni changamoto pia ya sisi kuweza kwamba tunaweza tukascore goal lakini bado tukafungwa kwa muda huo huo. Ukiangalia mechi ya Yanga na Usma hapa Benjamin Mkapa, Mayele anafunga goli la kusawazisha 1-1, dakika 2 hazijaisha watu wameanzisha, wameenda kukokota, wameenda kufanyaje, wameenda kuscore.
hata dakika 3 watu wameenda kuanzisha kati, watu wanakuja kuchomoa. Na sio kwamba USM Alger alikuwa ni moja kati ya timu zinazofanya vizuri kwenye ligi yao, ilikuwa ni timu ya kawaida, lakini ile mindset waliokuwa nayo na kitu ambacho kimekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinatuangusha.
Yeah. Nao walikuwa na struggle pia.
Kwa hiyo
Mimi nadhani hapo ndo watu wenzetu ndo wametuacha mbali kwenye issue ya concentration kwamba tunapata goli, huu ni muda wa kufanyaje, wa kuzuia.
kufunga milango
Hata Robertinho mwenyewe alikuwa anaamini baada ya Simba kupata goli moja, kama unakumbuka kulikuwa kuna sabu hizi mbili, alikuwepo Andre Onana na Luis Miquissone.
mbili,
Bado timu haijapata goli.
lakini pia alimuingiza Kennedy Juma,
Lakini baada ya kupata goli kina Miquissone na Andre Onana alienda akaweka benchi. Kamnyanyua Kennedy Juma akiamini kwamba nikienda kwenda kuongeza wachezaji pale kuna possibility kubwa nikaenda kuimaliza nini shughuli.
tutafunga duka
Kilichotokea kwamba baada ya wale wachezaji kuona kwamba kwenye eneo la safu ya ulinzi kuna idadi kubwa ya wachezaji, nadhani kukaanza kutegeana kwa majukumu.
na watu watatu.
Inonga kuna baadhi ya mipira ambayo ilikuwa ikipigwa, unaona kuna mtu anamtegea, anajua hapa fulani atapita, kitu ambacho kilienda kuangusha kwa asilimia kubwa.
Unahisi nini kifanyike kwa upande wa Simba ili waondokane na hii mwaka robo?
Yaani kuna vitu vikubwa sana inatakiwa vifanyike katika klabu ya Simba na sivioni vikifanyika ndani ya misimu miwili mpaka mitatu.
Vitu gani hivyo ambavyo Simba hawezi kuvifanya kwenye misimu miwili mpaka mitatu?
Mpaka mitatu inatakiwa turudi kwanza kwenye drawing board.
Vinafika 20
Unajua Petro, mindset ya mtu inatengenezwa, sio kitu ambacho unakitengeneza ndani ya siku moja.
Mindset wachezaji wanayo, na ndio maana unaona sasa hizi wana confidence, wanaenda wanabato na Al Ahly.
Kaka,
Al Ahly ambayo imeshinda mechi 5 zilizopita.
confidence inaongezeka.
kwenye mechi ya kushika bomba, unamuona Chama anacheza kwa ubora ule ule.
Confidence imeanza kuongezeka, sio kwamba tunafikia katika level. Nimemwangalia Ali Salim game wapo Cairo pale, ni wazi ukimuona tu, yani hata anapoenda kufanya save he's not sure of what he's doing. Yani bado kuna ile kwamba Hawa ni Al Ahly. Hawa yani kuna ile bado kuna fear factor ambazo tunazo sisi kwamba hivi ni vilabu vikubwa. Kitu cha hicho ndio kitu cha kukitoa tu. Yani na nimemsikiza Ahmed anakwambia kifo cha Al Ahly mikononi mwa Simba kipo karibu. Ni kwa nini? Anaona kuna in terms confidence imeanza kuboost ya wachezaji. Zamani ilikuwa unajua Simba anaenda kuzuia kule.
Kwa kumbe sio zaidi ya miaka miwili mitatu, hivi karibuni.
Miwili mitatu inafika. Miwili mitatu inafika kaka. Sisi
Sasa wafanye nini? Yani hiyo miaka miwili mitatu, kitu gani ambacho hawawezi kutengeneza ndani ya miaka mitatu Simba?
ndio nimekwambia kwanza investments inabidi iwe kubwa. Mimi naamini sana katika, kwa sababu sisi tumejiprove kwamba ni wagumu sana kuzalisha talent ambayo inakuwa well concentrated. Yani ni mchezaji unajua kabisa anaweza kaenda akacheza popote. Imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo investment ambayo inatakiwa kufanya ni kwenda kununua wachezaji ambao tunaenda kununua brilliance. Talent zipo hata Tanzania zipo za kutosha, lakini ninachokizungumza kwenda kununua brilliance ndio kitu ambacho kinatakiwa kwenda kufanyika. Na sio brilliance sio unanunua mchezaji mmoja sio ndio anatakiwa kubeba timu. Kwa kuna brilliance everywhere. Ukiangalia vikosi hivyo ambavyo tumevizungumza, inawezekana wakawa wana miaka 30, El Shahat ana miaka 32.
Katoka Ulaya, si ndio?
Katoka United Arab States huko.
No. Yeah.
Kutoka Uarabuni.
Modest katoka Ulaya.
Modeste katoka Dortmund.
Pestau katoka Ulaya.
Pestau kacheza Ulaya, kacheza South Africa. Ile brilliance, unaona Modeste kasajiliwa lakini anakaa nje. Wanahitaji nini? Wanahitaji brilliance yake, wanahitaji mtu ku make squad.
Kuna Kahraba pale.
Klabu ya Simba inahitaji kupanua sana hicho kitu, kununua individual brilliance.
Juma, unahisi Simba na Yanga in terms of quality ya wachezaji wako level moja?
Simba na Yanga.
Msimu gani?
Kwa msimu hii miwili mitatu.
Hivi sasa tunazungumzia.
Nadhani Yanga kwa hivi sasa ni kwamba nachokiona Yanga wana quality bora kuliko Simba.
Hivi sasa yani mwaka huu. Kwa hiyo Yanga ana uhakika wa kuvuka nusu fainali kuliko Simba kwenye michuano ya msimu huu.
Magrupu tofauti kwa sababu
Kwanza inategemea na group.
Yanga kwenye grupu la Yanga mchekeo unaweza ukamwona ni Medeama peke yake. Hao wengine wote ni majiant ambao Yanga anaenda kwenda kufanyaje, kwenda kukutana nao. Kwa upande wa Simba unaweza ukagarantii kwamba kwenye mechi tatu za hapa nyumbani anaweza akapata matokeo. Labda ije itokee bahati mbaya kujisahau kwa wachezaji au kupitia season mbaya ambayo inaweza ikawafanya washindwe kuweza kupita kwenye group. Lakini inawezekana ukawa na quality, uzoefu ukaibeba vizuri. Mfano mzuri, Simba ya msimu uliopita mpaka inavuka group stage, Simba ilikuwa mbovu zaidi. Lakini uzoefu na namna ambavyo na wenyewe walijua walibadili gia angani, wakamchukua Juma Mgunda. Juma Mgunda ni kama vile ange wa Spurs, ni baba kwa watoto. Alijua namna gani ya kuwatengenezea wachezaji saikolojia nzuri kichwani kwamba katika kila hatua tuna uwezo wa kufanyaje wa kwenda kupata matokeo. Ndio kitu ambacho kilichotokea kwa upande wa Simba. Kwa kama wachezaji wataandaliwa vizuri kisaikolojia na kama hakutokuwa na majeraha hapa na pale, nadhani kwa upande wa hizi group stage nampa nafasi ya kwanza Simba kuweza kutoboa.
Speaking of Robertinho Oliveira aendelee kubaki?
Ni mzuri sana kucheza objective football.
Objective.
Ulisema mwezi wa 10 amalize.
So objective.
Ndio nakwambia hivi, ni mzuri sana kucheza objective football. Yaani
Kumbe alisema
Alisema tarehe 14 mwezi wa 10 atoboe.
Mbelebedei alikuwa wapi?
kwamba Robertinho anapotakiwa kutafuta, yani ni kocha ambaye anacheza mpira matokeo, yani kama knockout. Ni mzuri sana kucheza tournament hizo, lakini kwenye marathon siamini katika uwezo wake. Lakini kwenye objective football nipo na yeye.
Na wako makocha wa aina hiyo, unajua wazuri kwenye knockout, lakini
Yeah. Ndio maana nasema kwenye knockout, yani kwenye hizi game moja, nipe game moja ambayo sitaweza kuisahau, Robertinho anakupa. Lakini nipe yani kwenye sprint ni mzuri, ila kwenye marathon bado.
kwa hiyo ikitolewa hapa taarifa kwa umma kwamba kwa makubaliano ya pande zote mbili, wewe utakuwa unaisapoti Simba kwa maamuzi kama hayo?
No doubt.
Kwa sababu Simba wana mechi 6, si ndio?
No. Ndio.
Za group stage. Hiyo mechi ya mtoano ni mechi moja tu. Ndio hiyo kwenye upande wa hatua ya robo finali. Na yenyewe huwezi jua kwamba Simba akitoboa hapo ataenda kukutana na timu ya aina gani. Of course, watu wengi wanaitamani sana Mamelodi kuiona ikija hapa. Either icheze na Simba au iweze kucheza na Yanga. Mara pap mmoja wapo anatoboa anapangiwa Mamelodi. Kwenye hiyo hatua ya mtoano unahitaji mwalimu aina gani?
Msije mkaomba kitu ambacho hatukiwezi jamani.
Kwa yani kwa maana hiyo of course Juma bado sijajua msimamo wako, lakini kwa upande wa Ray unaamini Simba ili wavuke robo finali wanatakiwa wafumue saizi kuanzia kocha mpaka wachezaji?
No, yani hujanielewa point yangu. Nimekwambia sasa hivi klabu ya Simba sidhani kama inaweza kumfukuza Robertinho.
Kutokana na kile ambacho kutokana na achana na team play, results ambazo amekuwa akizipata ni result oriented coach, na result oriented coach ndio maana yeye anajizungumza objective, mimi mpira wangu ni kuhakikisha nashinda au natoa sare, nashinda au natoa sare. Hicho kitu anaweza akakupa kwenye makundi, anaweza akakupa okay, mechi za nyumbani zote mimi hakikisha nachukua point 3.
Akashinda.
Lakini robo finali pale ndo tutakuja kuzungumza hapa, ilizidiwa quality, watu walinunua individual brilliance. Nafikiri Robertinho ni mzuri katika eneo, lakini kwenye marathon sijui kwenye ligi siamini kama Simba inaweza akachukua ligi chini ya Robertinho. Ni isaishe hiyo. Simba kuchukua ligi chini ya Robertinho itakuwa ni ngumu sana.
Bwana, hayo ni maoni ya Raymond Elias, lakini vile vile Juma Shaban, tukiweza kuangalia kile ambacho kinatokea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini ni kusii tu kwamba kupitia www.pmbet.co.tz unaweza ukaingia pale na ukakutana na michezo mbalimbali. Kuna michezo ya kasino pale, kuna michezo mbalimbali, kuna Crazy Rocket, kuna wanaita kindege.
Kindege, kuna kindege ndio hicho watu wanapenda sana kindege kipo pale. Umewekewa pia, endelea kuchuma pesa pia kupitia PMBet.
Lakini pia kuna zawadi mbalimbali unajua, kuna magari unaweza
Yeah.
Simu
So magari tu mchekee, kuna Dualis, kuna IST,
ukashinda, simu, kuna Dualis Nissan, kuna EST,
hiyo Nissan, usiseme tu Dualis, inabidi useme Nissan.
kuna Nissan, kuna pikipiki,
na mwezi wa 11 hapa tarehe 4 kuna draw ya
kuna draw inafanyika live,
Itakuwa live kupitia mitandao yote ya kijamii.
EST. Na itakuwa live kupitia PMTV na mitandao yetu yote ya kijamii.
Yote ya kijamii.
Lakini vile vile tutakuwa tuna
Na kupitia pia kwa mabalozi
influencer wa kutosha.
mabalozi.
nao watakuwa live kwa zaidi ya dakika kama 40.
Hamisa Mobetto atakuwepo.
Sasa unaachaje?
Chui pia anaweza akawepo. Chui.
Bwana, hayo ni mambo mazuri ambayo yanapatikana kupitia www.pmbet.co.tz ambapo unaweza ukaingia hapo na kushiriki michezo mbalimbali. Unaweza ukabashiri michezo mbalimbali live, ikiwemo basketball, ikiwemo mpira wa miguu na michezo mingine, lakini vile vile unaweza ukaingia katika kasino na ukashiriki ukawa katika nafasi ya kushinda zawadi mbalimbali kama ambavyo tumegusia, ikiwemo simu janja, pikipiki, magari, lakini vile vile fedha za kutosha. Na hivi ndivyo ambavyo tunamaliza gia yetu ya kwanza kabla ya kwenda kuangalia gia nambari 2. Karibu katika gia nambari 2 ya Sports Gear ya PMTV. Petro Mzigu niko hapa, lakini vile vile Raymond Elias na Jumaa Shaban. Kwa ufupi kabisa, katika gia nambari 2 tunaenda kuangalia kurejea kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC kwa upande wa timu ambazo zilikuwa timu iliyokuwa katika michuano ya kimataifa of course na maanisha Simba, lakini vile vile mwendelezo wa Dar es Salaam Young Africans katika ligi wakiwa wametoka kwenye mchezo mara baada ya likizo ya michezo ya timu za taifa, wamecheza mchezo dhidi ya Azam FC, wanaingia katika mchezo kesho dhidi ya Singida Big Stars. Simba wao baada ya kutoka katika African Football League wanaingia katika mchezo dhidi ya Ihefu Jumamosi.
Ihefu Mashujaa,
Ihefu.
Simba ni mechi ngumu sana kwa sababu ni mechi ngumu kwa sababu ukitizama kwamba unajua Ihefu nao hawajawa na matokeo mazuri baada ya kuifunga Yanga.
Ihefu uwanja wa Mkapa.
Wamepita pita mechi kama mbili tatu hawajafanikiwa zaidi kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo lakini nachokiona zaidi ni kwamba Simba katumia energy kubwa sana kwenye hizi mechi mbili. Ukiangalia mechi ya kwanza na mechi ya pili, na huwa wataalamu wa mpira sana huwa wanaamini kwamba ambaye anauchezea mpira kwa asilimia kubwa anaweza akacheza hata dakika 500 kuliko yule ambaye muda wote kapaki basi anazuia. Kwa sababu ukiangalia safari na dakika 90 za kule Cairo ambazo wameweza zaidi kwenda kuzitumia, alafu anaenda kukutana na mechi ambayo ngumu zaidi, na naiona ni mechi ambayo of course inawezekana ikawa na ushindani mkubwa sana, especially katika maamuzi zaidi ya kwenda kuelekea kwenye upande wa zile point 3. Kwa hiyo Robertinho ana kazi ya ziada kwa sababu pia atahitaji kuweza kushinda huu mchezo kwa sababu ana michezo miwili ambayo hajaweza kupata matokeo ya asilimia 100. Mechi ya kwanza dhidi ya Ahli sare, mechi ya pili sare. Kwa atahitaji zaidi kuweza kupata ushindi kuhakikisha kwamba anaenda kunyanyua morali za wachezaji wake kuelekea kwenye mechi dhidi ya Yanga, kwa sababu ni mechi ambayo nao pia imekaa 50 kwa 50. Yanga tayari ameshinda dhidi ya Azam, kashamshusha Azam, kwa hiyo itatarajia pia zaidi kuweza kuona kwamba kama Simba atapoteza mechi hii, ina maana kwamba Yanga kwenye mechi ya Simba dhidi ya Yanga watafanya juu chini, lazima waweze kupata matokeo ili waweze kumshusha pale kileleni.
Yanga kwenye ligi hapa na point 15, na ndiye kinara wa ligi hivi sasa.
Kwa magoli.
Engineer Hersi baada ya mechi Azam alipost picha yuko kilele cha Mlima Kilimanjaro akasema huku baridi ni kali sana.
Kwa magoli.
Kesho anaenda kucheza na Singida United. Ni mechi yenye ushindani wowote ama?
Yeah, ni mechi ya mpira wa miguu. Lazima kuwe kuna ushindani.
Sawa.
Wanaume 22 wanakuwa uwanjani.
Ushindani wa kweli upo.
Yaani unahisi kwamba Yanga anaweza katoka na msuli akaenda kuchuma matunda kibarazani au?
Au laini tu. Sasa sio kuchuma kuokota, ile inadondoka yenyewe.
Komba 3 plus zinapatikana. Yeah.
Lakini msimu uliopita ujue Yanga ndo timu pekee ambayo imefanikiwa kuweza kuvuna alama 6 kwa Singida. Japo Simba alistruggle, aliambulia alama 4.
Si ndio hapo Petro anapopazungumza hapo anachomaanisha.
Na ndo nachomaanisha sasa kwamba Singida yaweza ikawa ng'ombe wa uani kwa Yanga.
Kuna partner ujue, kuna partner Singida na partner ya Fountain. Kwa hiyo itategemeana.
Combine.
Kwa hiyo itategemeana.
Kopi la combine ndio itakaofanya mchezo mgumu. Ila angekuwa Singida kama Singida chwa.
Tungekuwa tuna mashaka.
Bwana, tutakuja kuangazia kwa ukubwa wake mchezo huu hapo kesho, masuala yale ya mbinu na kila kitu kwa upande wa Yanga, kwa upande wa Singida, lakini vile vile kwa upande wa Simba na Ihefu. Lakini kwa hii leo sisi ndivyo ambavyo tunamaliza hivyo, tukiwa tumejadili pia kwa sehemu kubwa juu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Niendelee kukumbusha tu kupitia www.pmbet.co.tz ama kwa kurahisisha kabisa gusa link inayopatikana hapo chini kwenye description au kwenye maelezo, itakupeleka moja kwa moja wewe katika sehemu ya kujisajili na wewe katika nafasi nzuri ya kubashiri na kushiriki michezo mbalimbali. Itakupa nafasi ya kuweza kujishindia fedha, lakini vile vile zawadi mbalimbali ikiwemo simu janja, pikipiki, pamoja na magari. Bwana, hii leo Raymond Elias alikuwepo hapa, lakini vile vile Jumaa Shabani alikuwepo hapa. Tulikuwa tunapasha pasha kuelekea katika kuangalia zaidi michezo hii pia ya Ligi Kuu NBC kwa undani wake katika masuala ya mbinu, katika masuala ya utimamu wa wachezaji, lakini vile vile makocha na nafasi ya mashabiki kuelekea katika michezo hii itakayofanyika siku ya kesho, kwa maana ya mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Big Stars na vile vile siku ya Jumamosi Simba dhidi ya Ihefu. Asante kwa kweli uliyekuwa pamoja nasi. Mimi ni Petro Mzigu, asante sana Alex nyuma ya kamera kwa kufanya mambo yote yawe moswano. Endelea kuangalia yale yote yanayoendelea kupitia PMTV katika mitandao yetu pia ya kijamii, unaweza ukatufuata huko kupitia PMTV TZ. Asante.
Hivi game ya kesho na dakika Ayubu.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania,